Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mbele yangu hapa nipo na semaji la Simba VIPA Dr. Mohamed Hamis akiwa ameambatana na mkurugenzi na sasa hivi tupo hapa Nino's Restaurant kama hivyo unavyoweza kumuona dokta akiwa anafurahia maisha. Semaji, nafurahia.
Niambie. Of course ndo maana halisi ya kuwa msemaji wa tawi kubwa, tawi expensive, Simba VIPA.
Ndio.
Na leo tume mkurugenzi mtendaji wa Simba VIPA Mr. Abdul Ari kasema twende tukale VIP.
Ndio.
Na hapa Nino's Restaurant ndio sehemu pekee Morocco hapo unaweza kupata chakula cha VIP kama hiki, kuku mzima, kuku mlaini, yani kuku ukiona mna huyu kuku utafikiri kuku ametoka Marekani au Uingereza.
We.
Kuku mlaini hata asiyekuwa na meno na kula zinapungua.
Stress zote zinapungua.
Kwa hiyo tuko hapa tunaweza tukachambua mpira tukazungumzia mechi ya kesho.
Ni furaha baada ya Yanga kupoteza ama Dr. Mo huyu kuku ana siri gani haswa? Manake mmekuwa na vituko baada ya mtani kupoteza.
Furaha inaendelea na sherehe kama kawaida. Adui yako muombe.
Njaa.
Kudrop kwa Yanga pointi 3 ambazo wamefungwa na Azam, sisi kwetu ni furaha kubwa. Zilikuwa ni almost alama 5 ambazo yeye anatushinda kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi ana alama 24, anafuatia alama 23, tunafuatia tuna alama 22. Maana yake tuko nafasi ya ngapi? Ya tatu. Michezo tumecheza michezo 9 wote, unaelewa vizuri? Na goli tuliofunga tuna magoli 17, unaelewa?
Ndio.
Sisi ndio timu pekee ambayo tumefunga magoli mengi. Tumeruhusu magoli 3, maana yake magoli 2 ya Coastal Union, lakini pia magoli 1 dhidi ya Yanga Africa ambayo tufungwe kwa dhuluma ya Ramadhani Kayoko pamoja na genge lake la wahuni.
Yanga.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunajivunia kupunguza zile alama ambazo zilikuwa ni nyingi kimsingi. Lakini sasa hivi tukiangalia alama 2, sisi tunajua tutaziokotea wapi. Kwa sababu pia tuna mchezo dhidi yake yeye, mchezo wa raundi ya pili.
Ndio.
Maana yake obvious anaweza kaacha alama 3 kwetu sisi. Kwa sababu pigwa iwavyo lazima drop point. Kesho tunarejea dimbani baada ya kushinda pale Kigoma dhidi ya Mashujaa, goli ambalo liliibua msisimko na hisia kubwa sana za wapenzi wa soka nchini, likawafanya watu waongee mengi kuhusiana na mwamuzi, mengi kuhusiana na refarii, mengi kuhusiana na dakika za mchezo ambazo zimeongezwa. Lakini kesho tunarejea dimbani na leo umeona press conference imefanyika. Mwalimu Fadlu Davids ameelezea hali ya kikosi jinsi ilivyo. Atawakosa Yusuf Kagoma, mwene wachu huyu, lakini pia atamkosa Abdulrazak Hamza, unaelewa vizuri, ambao watakuwa wako sehemu ya mchezo kutokana na majeraha ambao watapata. Lakini defense ikafunguka, akaiunlock defense yake vizuri, defense ya Dodoma Jiji ambayo ilikuwa ni very compact, ilikuwa ni ngumu, ikafunguka na hatimaye tukapata bao na hatimaye tukapata ushindi. Ameingia dhidi ya Mashujaa, uliona alivyoingia. Baada ya kuingia jinsi Mashujaa, mpira ukawa unatulia mbele, front pass, ina kila pass, set piece au mpira uliokufa wa kona, Awesu Ali Awesu ndo akaweza kutoa assist ya goli ambao Steven Desse Mukwala, striker left kuliko goli, striker left kuliko wote, akaweza kuruka na kuganda hewani zaidi ya masaa 3 akiganda na hatimaye akafunga bonge moja la goli ambalo ni hatari, ni zaidi ya Cristiano Ronaldo.
Wanafananisha sana na Cristiano Ronaldo.
Huyo ndio Awesu Awesu Captain Lucho. Kwa hiyo kesho amewaambia wana Simba, amewaambia wana Kinondoni, amewaambia wana Msimbazi, njooni KMC Kinondoni Complex muione timu yetu. Mashabiki ni wachezaji wa 12 ndani ya uwanja. Wao kama wachezaji wanawataka mashabiki waje uwanjani, nao wamejipanga kuwapa furaha. Mimi ni nani? Dr. Mohamed Hamisi Abduli Ali Semano, mkurugenzi wa Simba VIPA. Tusiende uwanjani kwa kauli ya Captain Lucho Awesu Ali Awesu.
Dr. Mo unatamba kweli kweli. Unafikiri mchezo utakuwa ni mwepesi kiasi hicho? Mnakutana katika uwanja wa KMC na yeye ni nyumbani kwake pale. Mpo nyumbani kiratiba, lakini KMC ni uwanja wake wa nyumbani na yeye.
Haitakuwa mechi nyepesi. Unajua haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Simba na KMC. Ukiangalia reference na michezo ambayo tunacheza ni migumu. Hata msimu uliopita mchezo wa mwisho tumetoa nao draw 2-2 pale uwanja wa Chamazi. Magoli ambayo Baleke on the spot na goalkeeper anakosa nafasi 4 za wazi. Tukaadhibiwa goli 2-2. Inawezekana miongoni mwa mechi ambazo zilipelekea tukakosa ubingwa, na pia na mechi ya KMC na Simba uwanja wa Chamazi ni moja ya mechi. KMC kwa kocha wao Mwarini Abdulkarim Ni kocha mzuri, anaijua ligi kuu Tanzania bara, anaijua Simba vizuri, changamoto za ligi kuu anazijua. Ni kocha ambaye in tactical approach ni mzuri sana. Ana wachezaji wazuri wengi vijana, wanakimbia sana, mpira wa speed wanaoweza. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ngumu sana KMC, kwa sababu hii ni vita ya wana Dar es Salaam, unanielewa? Kwa hiyo hatuwabezi wala hatuunderrate ya KMC, lakini unapozungumzia Simba na KMC on paper, obviously Simba ni kubwa kuliko KMC, na sisi ni title contenders. Tumejiandaa kuchukua ubingwa msimu huu na hatuwezi kuchukua ubingwa kama hatumfungi timu kama KMC.
Ndio.
Kwa hiyo tumejiandaa vyema kupata kesho matokeo dhidi ya KMC. Mechi itakuwa ngumu, lakini kwa ubora ambao tunao wa Awesu, Ali Awesu, Captain Lucho, Leonel Ateba, Steven Desse Mukwala, Diba Mavambo Fernandez na wengine wote kwenye kikosi, tuna imani tunaweza kupata ushindi wa magoli mengi na hatimaye tukaendelea kupunguza gap iliyopo baina yetu sisi na anayeongoza ligi ambayo ni Young Africans.
Unamwona mwalimu Fadlu Davids akimtumia Steven Desse Mukwala katika kikosi chake cha kwanza?
Of course yes, anaweza kumtumia, ingawa chaguo la mwalimu Fadlu Davids ni kuanza na Leonel Ateba ambao kwa sasa ana goli mbili, lakini pia na assist mbili ambazo amedeliver mpaka dakika hii. Kuna mastriker wamesajiliwa kwa mbwembwe. Kuna mastriker wenzetu wamesajiliwa kwa mbwembwe lakini hana goli. Hana goli wala assist. Unaona vizuri? Na bado wenyewe waandishi mmekaa kimya, hamtaki kuwasema, mnawaogopa. Kwa sababu timu ile ni vipenzi, ni timu vipenzi kwa waandishi, ndio maana msemi.
Dr. Mo unamzungumzia Prince Dube?
Ndio namzungumzia Dube kafeli vibaya na za ndani nakupa za Cuba, nakwambia mwalimu hamtaki Prince Dube, amemwambia Young Africa anamsajilie mchezaji mwingine ambaye atachukua nafasi yake. Kwa hiyo inawezekana dirisha dogo kama sio kuacha basi atatolewa kwa mkopo kwa sababu ameshindwa kudeliver. Wewe striker gani mechi 9 hujapata goli au hujatoa assist? Maana yake anamaliza hewa, anamaliza hela, anamaliza matumizi na nafasi za watu wengine ambazo wangeweza kudeliver. Kwa hiyo kimsingi striker yule kaferi.
Kwani wewe unaumia Dube asipofunga ndani ya Young Africans?
Mimi siumii, mimi ndo furaha yangu mimi kuendelea kufeli tena apotee kabisa. Sio yeye wamefeli wengi, lakini ukiangalia Clement Mzize ana magoli mangapi kwa dakika hii? Ukimwangalia Jimmy Bareke ndo kwanza na goli moja, goli lenyewe la offside la kupewa na referee. Mtu yuko offside kabisa, mwili wote mpaka masikio yake yako offside, referee anaweka katikati. Wewe unaona wapi hiyo sheria? Kwamba mtu anakaa offside alafu goli inaruhusiwa. Kanuni ya FIFA wapi hiyo? Kwa hiyo niseme kwamba Yanga wamefeli, ndio maana sasa hizi kuna Msenegali mmoja wamemapproach ana miaka 27.
Za ndani.
Hizo za ndani nakupa, hizo za Cuba. Ana miaka 27. Lakini tatizo la Msenegali, pancha nyingi, ni injury prone. Mechi miwili, mechi mbili kashaumia. Ina maana trip shamba trip trip garage.
Yelewi.
Kwa hiyo naye pia garasa. Kwa hiyo anaendelea kufeli. Na sisi ndio furaha yetu.
Dokta, mabingwa watetezi hawa.
Mabingwa gani watetezi wa mchongo babu?
Wewe msikii GSM kila akiulizwa anasema Yanga bingwa wamejipanga.
Ha? Wamejipanga kwa sababu ya vikao vya saa 9 za usiku, vikao vya siri vya kumwambia Kayoko abebe, sisi tunavijua.
Vikao gani hivyo?
Lazima watambe.
Dokta. Dokta. Wenyewe wanatamba wanakwambia kuna issue ilifanyikaga Dubai kule.
Issue gani?
Nakuuliza wewe mzee wa za Cuba.
Asa issue Dubai, si ile issue ya nani ya Chama pamoja na issue ya Ziki. Ndio hiyo issue anazungumzia Dubai. Obviously sisi hatukumtaka Chama acheze Simba. Kama Chama tungemtaka endelee kubaki ndani ya klabu ya Simba, tungempa mkataba mapema. Kwa sababu fikiria kama tulimpa mkataba Israel Patrick Mwenda miaka 3 before hata ligi haijaisha. Why Chama kama tunamhitaji? Kama tumempa mkataba Mzamiru Yassin, a man from K Town, tumempa mkataba wa miaka 3 before ligi haijaisha. Why Chama? Na Mo Dewji pesa anazo.
Ndio.
Simba ndio timu pekee ambayo ina uhakika wa maisha. Simba peke yake. Alafu za ndani na kuibia, wadai mishahara huu mwezi wa 3 hajalipwa.
Nani huyo anadai hela yake?
Wachezaji wa Yanga hujui? Wadaiwa.
Dokta.
Nyie samfuatilii. Na mkifuatilia mkijua ukweli mtaka kuambia nyie si vipenzi vya Yanga.
Sisi vipenzi vya Tanzania bwana.
Waandishi wengi nchi hii mnapendelea Yanga. Kwa hiyo hata habari zao wenyewe mabaya amripoti. Mimi sina wachanaga.
Wewe naye si mwandishi wewe.
Mimi mwandishi lakini sio mpenzi wa Yanga.
Wewe unaipenda nini wewe?
Mimi nasimamia sheria, nasimamia professionalism.
Sisi tunasimamia maadili bwana.
Lakini nyinyi Yanga mwisemi. Gamondi juzi kapiga mtu uwanjani kidogo afe. Nyinyi mmeongea?
Tunasubiria kamati.
Hujaongea sasa, kwa nini usiongee?
Tunasubiria kamati.
Lazima uongee, ingekuwa Simba.
Simba ni nani?
Ndio yale yale.
Ningekwambia ingekuwa Simba mngemsema leo paa kesho, lakini
Kwanza Dr. Mo, mtaani kuna tetesi nyingi, dirisha la usajili bado kuelekea dirisha dogo, lakini maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sijajua katika meza yako yamefika ama bado.
sasa mimi ndo mzee za Cuba.
Philip Kizumbi.
Sasa kufika hapa mezani. Kizumbi tupo na nafasi nzuri. Klabu Afrikani wakubali kumlilizi kama tutaweka dola 500,000 mezani. Maana yake ni zaidi ya bilioni 1.3 iko mezani kwa ajili ya kumlizi Philip Kizumbi. Mwalimu Fadlu Davids amemwambia bosi, wanataka kombe la Afrika wanataka ubingwa wa Afrika basi nisikilize mimi.
Huyo mwalimu huyo.
Huyo mwalimu kaambia nisikilize mimi Mo Dewji, kama unataka ubingwa wa Afrika nataka wachezaji wao. Dirisha dogo tunaingiza wachezaji wanne, tunaacha wanne. Unanielewa vizuri?
Mnaingiza wanne?
Tunaacha wanne. Maana yake kimataifa wawili, wa ndani wawili. Maana yake anataka kuifanya Simba kuwa timu tishio barani Afrika kuliko timu yote ambayo ushawahi kuiona wewe. Na akasema mpaka kufikia mwezi wa pili Fadlu Davids atakuwa tayari ashatengeneza kikosi na deni bakie kwake. Kamwambia Mo Dewji, kama nisipokupa kombe la Afrika basi nisitoke Tanzania, nifungwe gerezani maisha milele. Unaona vizuri? Kamwambia Mo Dewji, niletee wachezaji hao wanne. Nisipokupa ubingwa wa Afrika mnifunge gerezani na serikali isiingilie.
Fadlu Davids anaahidi.
Huyo Fadlu kamwambia Mo Dewji. Mo kamwambia una uhakika? Akamwambia ndio na uhakika. Basi haina shida, hela hii hapa. Kwa Kizumbi ndani, lakini pia Faila Sufi, Fei Toto mpaka dakika hii mabosi wa Azam wanatafutana.
Feitoto.
Hajaongeza mkataba.
Babu Zaka juzi alikuwa anatamba kule Chamanzi bwana.
Atambaje?
Toto bado yupo.
Hajaongeza mkataba. Na amefungua room ya viongozi wa Simba kuja kuongea na bosi wa Azam tumchukue kirahisi.
Mazungumzo.
Kwa sasa fikiria hiyo Simba una Faisal Salum Fei Toto kwenye eneo la kiungo namba 10. Alafu mbele una Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba. Kushoto una Filipo Kizumbi, kulia una Elie Mpanzu, katikati una Diba Fernandes Mavambo. Kaka wewe acha hiyo. Timu hatari. Aje Barcelona anafungwa, aje Al anafungwa. Unaelewa vizuri?
Simba hii.
Hiyo Simba moto na katika
Mpo katika mwezi wa michezo ya kimataifa.
ndio tupo katika meza yetu ya kimataifa na wachezaji wetu wengi wameitwa. Mmoja wapo ni Valentino Ouma. Chama kiwango chake kimeshuka. Na nimshukuru dada yangu Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto, pokea maua yangu kote uliko. Asante kwa kazi tulokutuma, umeifanya vizuri. Yaani sasa mkurugenzi, inabidi uandae pesa kwa ajili ya Hamisa Mobeto, dola 500. Unasemaje?
Mwambie Hamisa lunch Ninos. Tutalipa sisi Simba VIPA.
Mtamlipia.
Iwe lunch iwe dinner, Ninos Restaurant anytime.
Yeah.
Kwani Azizi ameshuka?
Amedrop, hujaona?
Kwani lazima tuongee na kati actions zinaonekana?
Azizi wa moto bwana.
Umoto wake nini?
Hizo za waandishi hizo. Uhalisia uko uwanjani, hizo za waandishi hizo.
Kwa hiyo kazi maalum ameitekeleza.
Tunamshukuru sana.
Tunashukuru Hamisa Mobeto, tunamshukuru sana Mobeto, kafanya kazi nzuri kwa Aziz Ki, kiwango kimepungua, kimeisha mpaka taiga na assist 0 na goli 0 na siku hizi anaanzia benchi. Timu ya taifa wamembwaga Burkina Faso qualifier AFCON mwaka 2025. Kaitwa Valentino Ouma, mchezaji wa maana wa Simba, yeye kaachwa Kariakoo pale. Hii bongo hii. Njoo vizuri. Hii.